Mpenzi mtazamaji wa NIYOPALU TV, karibu kwenye kipindi chetu pendwa cha The Gospel On Time. Leo tuko na mtumishi wa Mungu, utapata kumjua yeye ni nani, anajishughulisha na nini. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Naam. Amen. Bwana asifiwe sana kaka.
Amina. Tungependa kujua majina yako, pia unajishughulisha na nini?
Okay, mimi naitwa Mboto Maarifa na mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Namtumikia Mungu hapo Morogoro. Ni Mboto kwa sababu ni Mboto. Wakati mwingine ni vigumu sana kujibu maswali ambayo ni wazazi walihusika and sikuwa nimehusishwa kwenye uchaguzi wa jina. Watu wengi wanafikiri Mboto ni jina la utani, lakini Mboto ni jina langu kabisa ambalo nimepewa na wazazi. Na Mboto maana yake kwa lugha yetu, mimi ni Mkaguru, Mboto maana yake ni baraka. Umeona? Sasa kuna akina Mboto ambao wametangulia, wao ni wasanii na wametumia Mboto kama jina la kisanii. Sasa wale huwa inafanya watu wengi wafikiri kwamba Mboto ni jina la utani, lakini Mboto ni jina kweli kabisa ambalo lilipewa na wazazi wangu kaka.
Yeah. Mboto ni baraka na tunaiona baraka kwako katika huduma unayoifanya.
Yeah. Amen, amen.
Tunaomba tupitishe kidogo kwenye huduma yako unayofanya. Yamini najua unakutana na changamoto mbalimbali.
Yeah.
Hebu tupitishe kidogo kwenye ile safari yako.
Hakuna safari nyepesi. Hakuna safari nyepesi. Safari yangu ya muziki mimi na kumtumikia Mungu nimeanza muda mrefu kidogo. Tangu nikiwa Sunday school miaka hiyo, unaelewa sisi tumekuwa na madarasa ya Sunday school na mimi ni mtoto mchungaji, kwa hiyo nimekulia kwenye mazingira ya huduma. Sasa lakini rasmi kumtumikia Mungu ilikuwa unajitambua, nimeanza 2015. Ya 2015 ndo nimeanza rasmi kumtumikia Mungu. Haijawahi kuwa safari nyepesi. Mimi huwa naamini hakuna kitu kinakuwa chepesi, hasa ukigusa eneo ambalo unamuumiza shetani. Unaelewa mambo mengine ambayo hayamuinclude shetani, yani shetani haumii kupitia hayo, inaweza kuwa mepesi angalau, unajua. Lakini mambo ambayo yanajumuisha kupiga falme za giza na kumuaibisha shetani kwa namna moja au nyingine, haijawahi kuwa mepesi, kwa sababu utakumbana na changamoto za kiroho, wakati mwingine changamoto za kawaida kabisa. Kwa hiyo changamoto ni nyingi sana tangu tumeanza safari hii ya kumtumikia Mungu, lakini Mungu ni mwema, anatupigania, anatusaidia. Nimekuwa nikimuona Mungu akinisaidia sana. Nashindwa kuwa specific sana kwa sababu changamoto ni nyingi mno. Changamoto ni nyingi, yani inafika wakati sasa hata hapa nikisema nianze kuanalyze, yani sijui nitamalizaje, lakini changamoto ni nyingi. But all in all Mungu anatupigania kaka. Yani hilo namshukuru sana Mungu, anatusaidia. Hii safari ameanzisha yeye mwenyewe ndani yetu, amepanda haya maono. Kwa hiyo changamoto zote tunazopitia Mungu anatupigania kabisa.
Yeah. Mboto, umeanza safari ya music ya gospel ukiwa bado umri mdogo sana.
Yeah.
Hebu tuambie, kwa sababu we kama kijana na sisi kama vijana,
Yeah.
kijana kumtumikia Mungu, kuna watu watakufikiria tofauti kwamba kuna kazi umekosa.
Yeah, sure.
Kwako wewe ilikopoje mpaka ukaamua kuingia kumtumikia Mungu?
Kama ulivyosema nimeanza nikiwa na umri mdogo. Sasa ukiwa na umri mdogo kuna changamoto yake. Unajua? Changamoto kubwa ambayo tulikutana nayo hasa kwenye mkoa wetu sisi huu wa Morogoro, kulikuwa na dhana kwamba watumishi wa Mungu wote, na hata kwenye Biblia imeonyesha watu wengi wameanza kumtumikia Mungu akiwa na miaka 30 kwenda juu.
Yeah.
Biblia, hata Yesu alianza kumtumikia Mungu kwenye huo umri.
Kristo.
Sisi tukiwa wadogo tumekuwa tukichukuliwa kama vijana fulani wanazuga, hawako serious, unaelewa? Kwa hiyo kweli kumekuwa na hiyo changamoto. Na hiyo changamoto tu niseme ukweli ni ngumu kwenye eneo la trust, kupewa platform ya kufanya. Kipindi hicho tumekuwa tukienda sehemu unapewa, unaomba nafasi ya kuimba, watu wanakukatalia, unajua, kwa sababu kuna watu wazima, we ni mdogo, utawaimbia kitu, utawaambia nini? Una Mungu yupi wewe? Unaelewa? Imekuwa ni changamoto kubwa sana. Na swala la kukosa kazi, it's not true. We have Dr. Ipyana hapa Tanzania. Doctor alikuwa ni daktari kabisa wa wanadamu. Baadaye Mungu akamuita akaanza kumtumikia Mungu. Kwa hiyo kumtumikia Mungu sio kukosa kazi. Sio kukosa kazi.
Ya zaidi sana kumtumikia Mungu ndio kazi yenye faida na heshima kuliko kazi ambazo sisi tunafikiri ndio zenye faida kabisa.
Yeah. Tumeona kuna bato kati ya waimbaji na manabii na mitume, kwamba manabii wakiandaa event zao kuna kiingilio, na nimeona baadhi ya waimbaji wanafanya hivyo kwamba kuna kiingilio.
Yeah. Mm.
Kwako wewe ikoje? Je, tutegemee Mboto Maarifa kwenye ibada yako utaandaa kwamba kunakuwa kuna kiingilio?
Swali zuri, nimependa kwa sababu nilikuwa na discuss na mwanangu mmoja yule ambaye nimekuja naye jana tu, na yeye nafikiri ule watu nauliza hapo atakuwa amefurahi sana moyoni mwake kwa sababu yuko hapo.
Mm.
Mimi ni mmoja kati ya watu ambao hawaamini kwenye kuweka kiingilio kwenye ibada kabisa kabisa. Sisi tumepewa bure hii huduma tulionayo. Unajua sadaka ya kwanza ni Yesu Kristo pale msalabani, right?
Amen.
Na grace, neema sisi tumeipata for free, ndio tafsiri ya neema, for free. Sasa unapoweka kiingilio mlangoni, niamini mimi kuna watu watashindwa kuja kwa sababu hawana hiyo hela. Sasa na mimi nataka nikuulize swali, hivi Yesu angesema neema tunaipata kwa kununua, tungepata wote?
Tusingepata wote.
Tafsiri yake hapa kuna changamoto huwa inajitokeza. Kwa tafsiri ya ibada, ibada sio sahihi kuweka kiingilio, kwa sababu kwenye ibada ni Roho Mtakatifu anahudumia watu wake kaka. Kwa hiyo sio sahihi kuweka kiingilio. Ila ukiweka kiingilio usiite ibada. Na ruhusu kuweka kiingilio. Mimi nafahamu kwa nini wanaweka kiingilio. Wanaweka kiingilio ili kupunguza gharama. Na wenzetu walioanzisha kuweka viingilio mimi nawafahamu. Nilikuwa naambia hata mwanangu pale, kuna mtu alifanya ibada hapa Tanzania milioni 100 kaka. Kawekeza milioni 100. Unaweza kuamini? Milioni 100 kwa ajili ya ibada amefanyia Superdome Masaki. M100. Kwa hiyo wanaweka viingilio kwa ajili ya gharama ya kupunguza, ya kuwasaidia zile gharama ambazo zimeenda. Si umeona? Lakini mimi kwenye tafsiri ya ibada, tukija tukaongea habari ya ibada, ibada una deliver kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Trust me, nao ujasiri wa kusema sio sahihi. Ila tukiweka viingilio tusiite ibada, tuite tamasha.
Amen. Tuite tamasha.
Yeah.
Mtumishi wa Mungu, ningependa kujua wewe unafanya muziki wa aina gani?
Yeah.
Kwa kuwa tumeona wako tofauti tofauti tofauti, kuna wengine wanafanya, yani yeye anafanya nani seme worship peke yake, kuna mwingine anapiga mixer.
Yeah.
Kwako wewe ni sebene ama ni inakuwaje kwako?
Mimi ninafanya miziki ya aina yote. Wakati mwingine unajua sisi huduma zetu tunazofanya haualikwi tu kwenye nilikataa kujipambanua. Mimi before nilikuwa nafanya worship zaidi before, na watu wakanikalili hivyo. Ndio maana hata kwenye Instagram yangu ile account ya kwanza niliandika Mboto Worshipper, na mpaka leo iko vile vile, ukienda ukisearch unaona Mboto Worshipper.
Yes.
Watu wakanikalili kwenye worship zaidi, lakini nikagundua nilikosa fursa. Kwa nini nilikosa fursa? Kwenye matamasha ya kusifu nilikuwa sialikwi. Kwenye ibada za kusifu kwa mfano the Night of Praise na vitu kama hivyo, nilikuwa sialikwi kwa sababu ya kujipambanua kwenye worship zaidi. Kwa hiyo baadaye nikamwomba Mungu na Mungu pia akanisaidia kujua kwamba huyo ni sawa na mwanajeshi, inabidi awe radhi kufanya aina nyingi ya vitu. Kwa nini? Atakutuma leo uende ukasaidie watu kwenye eneo la kusifu, atakutuma kesho ukawasaidia watu kwenye eneo la kuabudu, atakutuma kesho ukawasaidia watu kwenye eneo la neno. Naelewa ndio tafsiri halisi ya minister.
Yeah.
Unatumwa, unakwenda kufanya kile ambacho Mungu amekwambia leo kafanye hiki. Kwa hiyo ukijipambanua kwenye eneo moja inaweza ikakulimit kufanya baadhi ya mambo. Kwa hiyo mimi nilijipambanua kwenye worship before, lakini baadaye nikabidi nibadilike, nikawa nafanya vitu vyote. Naelewa. Na namshukuru Mungu mimi nafanya aina ya muziki yote. Sifanyi sana sebene, lakini sio kwa sababu siwezi, ni kwa sababu huwa sijisikii kufanya sana sebene, lakini mara chache nimekuwa nikifanya sebene.
Yeah, huwa tunaliona bara lako. Mimi waga nakufuatilia hususan kwenye sebene.
Yeah.
Kuna kitu ambacho kinazungumziwa sana hususan katika masuala ya kucheza.
Yeah.
Je, hebu tutofautishie leo hapa. Kuna kucheza kimungu na kucheza kidunia?
Mimi Kuna kucheza kimungu na kucheza kidunia. Kucheza kimungu na kucheza kidunia kunaweza kuwa na tafsiri ya kutokana na mtu anavyotazama na kutafsiri, kwa sababu yeye amewahi kuona vitu gani. Hivi ikitokea mimi napenda ugali mfano, halafu kabla sijajipambanua kuambia watu napenda ugali, mtu mwingine akawa amejipambanua kwamba anapenda ugali, hiyo itanizuia mimi kusema napenda ugali au kutumia ugali kwa sababu mtu mwingine ametumia?
Yeah. Hapana, iweze kuzuia.
So mimi nafikiri kucheza, kumchezea Mungu ni kumchezea Mungu tu. Unaelewa, kumchezea Mungu ni kumchezea Mungu. Hizi tafsiri za kwamba anacheza kidunia sio vitu gani, sitaki kuengage sana huko, lakini mimi ambacho nataka niseme na mtazamaji akikae kichwani mwake, akisikia kumsifu Mungu kwa namna yoyote, aachane na hizi perceptions za watu duniani, amchezee Mungu. Kama ni kusifu, asifu. Biblia inasema Daudi alicheza mpaka nguo zikamvuka. Jaribu kuimagine step gani alizokuwa anacheza mtu mpaka nguo zinavuka. Unaelewa?
Na nguo za zamani zilikuwa zinavaa zikitoka juu mpaka chini.
Sasa hapo ndo sijajua alikuwa anacheza vitu gani hapa. Ni hatari sana. Kwa hiyo ni perceptions tu za watu huenda zinatuchanganya. But mimi kama unanifahamu nikiwa madhabahuni, when it comes kwenye swala la kumsifu Mungu, Bwana mimi huwa siwazagi kwamba kuna mtu anasema nini. Mimi namsifu Mungu, hayo mengine utabaki nayo wewe. Kuimba kwa wenzetu wanaofanya secular ni biashara. Lakini uimbaji kwetu sisi wa gospel ni platform ya Mungu kukutana na watu wake. Kwa hiyo hatuwezi kuita biashara, japokuwa inaweza ikatupa faida.
Okay.
Yeah.
Mpaka sasa una nyimbo ngapi?
Mpaka sasa nina nyimbo zisizopungua 5 kwa haraka haraka, zisizopungua 5 hivi, yeah. Zisizopungua 5 ni nyingi kidogo.
Tutegemee hivi karibuni tutapata ibada kutoka kwako, I mean kufanya uzinduzi wa album, kwa kuwa tumeona wasanii mbalimbali. Mfano mfupi, Ambwene alifanya ibada ya miaka 20 ya huduma.
Yeah.
Je, kwa wewe tutegemee hichi kitu?
Kwa sasa nisiwe muongo, sijasikia ndani yangu kufanya kitu kama hicho, na naogopa sana kufanya vitu kwa sababu mtu fulani amefanya. Mimi binafsi, na huwa nawaambia hata wanangu kwamba ukifanya kitu kwa sababu watu fulani wanafanya, anguko liko mbele yako, yani utaumia tu kwa sababu mwitikio hautakuwa ule. Sisi tunafanya mambo kwa kusikia sauti ya Mungu kaka, kwa msukumo wa rohoni. Hivi karibuni nilifanya uzinduzi wa EP yangu inaitwa Shujaa. Iko YouTube, watu wanaweza kaenda wakaangalia pale. Ilikuwa na nyimbo kama 5 hivi. Kwa hiyo na tulifanya uzinduzi wake pale Savoy, watu wa Morogoro wanafahamu tulifanya uzinduzi pale. Kwa hiyo kwa hivi sasa hatuplani kweli kabisa, siko kwenye plani za kutoa album na kuzindua. Mpango pekee tulionao ni kutoa nyimbo moja hivi karibuni, lakini pia na kufanya ibada mwisho wa mwaka huu ambayo itakuwa ni ibada yetu sisi wenyewe.
Kwa nini uliita Shujaa? Kwa nini usingeita jina lingine?
Niliita Shujaa kwa sababu ya watu bwana, kitu ambacho wanakikosa ni courage, kujiona kwamba wanaweza. Unajua dunia sasa hivi mfumo wake ni kuwa undermine watu. Yaani mfumo wa watu ni kuwashusha watu, kuwafanya wajione hawawezi, they are weak, unaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo sababu ya kuita Shujaa ilikuwa ni kuinua nguvu iliyopotea ndani ya watu, wajue kwamba kuna ushujaa ndani yao kama Gideoni. Gideoni anaambiwa inuka he shujaa. Anajiuliza mimi shujaa wapi? Anaambia wewe ni shujaa. Unaelewa? Kwa hiyo lengo langu lilikuwa ni kuinua imani ambayo ilikuwa imekufa ndani ya watu, unaelewa? Na namshukuru Mungu, ule wimbo wa Shujaa wenyewe umekuwa faida sana kwa watu wengi sana sana sana. Nimekuwa nikienda nikiimba maeneo mbalimbali, watu wanamtukuza Mungu kaka, wanamuona Mungu, wanapokea nguvu mpya. Kwa hiyo lengo langu lilikuwa ni kumuinua yule, kuinua ile nguvu iliyokufa ndani yao na kurudisha ujasiri, wajione wao ni mashujaa, wanaweza kufika kule wanakoamini watafika, wanaweza kufanya kile ambacho wanaamini wanaweza kufanya.
Mboto, tunapoelekea kumaliza, nina swali kwako.
Yeah.
Hebu naomba tufafanulie nini maana ya maono, kwa sababu kila mmoja amelibeba jinsi alivyolizungumza yeye.
Yeah.
Natamani kutoka kwako mtumishi wa Bwana, maono ni kitu gani hasa mtu akisema maono?
Kama ulivyosema kuna tafsiri nyingi sana za maono. Kiingereza kinatumia neno vision.
Yeah.
Vision, na sisi tunatumia maono. Lakini kwenye Kiingereza kuna kitu kingine kinaitwa ambition. Ambitions. Tunapokuwaga shuleni tunaulizwaga tu maono yako ni yapi? Hatuulizwagi, tunaulizwa maono yako ni yapi, lakini tafsiri halisi pale, neno sahihi la kutumika pale ni ambition. Ambition is what you want to become, who you want to become.
Yeah.
And vision is what God planted in you, what God wants you to become. Yani maono ni picha ya mwisho ambayo Mungu ameipanda ndani ya maisha yako. Na maono hautungi wewe, husemi nataka kuwa nani. Maono tunatafuta kujua maono yetu ni nini. We don't create vision, we find to know what is our vision. Yani mimi Mungu alipanga niwe nani, hayo ndio maono. Niamini mimi. Ambitions ndo zile ambazo mimi nataka kuwa doctor. Sasa hayo hatuwezi kuita maono, ila kwa sababu Kiswahili ni kidogo wanatumiaga neno nini? Wanatumia neno maono. Lakini kiukweli maono ni ile picha ambayo Mungu ameipanda ndani ya mtu au ameiweka mbele ya mtu, ambayo akikaa vizuri na yeye anamuonyesha kwamba wewe unatakiwa uende hapa. Kwa mfano tunasema nilikuwa nimelala usiku nikaona maono. Ehe, yale maono unakuwa umejionyesha mwenyewe, umeonyeshwa.
Maonyesho.
Sasa Mungu ndo huwa anapanda maono, anatuonyesha maono. Kwa hiyo maono ni picha ambayo mtu anapandiwa na Mungu.
Hapo ulipo maono yako ushaona?
Kaka, mpaka nafika hapa mimi nimeacha, nili quit shule kwa ajili ya hiki kitu ambacho kiko ndani yangu.
Yeah.
Siku ukiona kule ambako Mungu anataka uende, unakumbuka mtu anaitwa Yusufu alilala akaonyeshwa picha yake ya mwisho itakavyokuwa, watu wakimuinamia.
Yeah.
From there shughuli akaanza kutembea. Mungu akikuonyesha kule ambako anataka uende kaka, trust me, maono huwa yanakuwa. Biblia inasema pasipo maono watu hushindwa kujizuia. Maono yanakuja na nguvu. Ile nguvu inakufanya upambanie. Unaelewa? Inakufanya upambanie. I've seen what kule ambako Mungu anataka akupeleke. Alafu kwa bahati mbaya sana, maono Mungu hakuonyeshi hapa katikati tutapita pale. No. Maono Mungu anakuonyesha picha ya mwisho. Hapa katikati anakaa kimya, sasa nitafute nikuonyeshe namna ya kupita. Kwa hiyo I've seen the glory kule Mungu anataka niende. Honestly, I'm fighting kufika ile sehemu naenda.
Yeah, Mboto, natamani umwambie kitu mpenzi mtazamaji wa NIYOPALU anayekufuatilia sasa, unamwambia kitu gani kuhusu huduma yako?
Na
Unapatikana kwenye platform zipi?
mimi napatikana kwenye social medias kama Instagram. I'm not using Facebook, sorry, lakini Instagram na YouTube inaweza ikawa faida sana kwao. YouTube natumia Minister Mboto Maarifa. Instagram natumia Minister Mboto Maarifa. Yeah. Kote huku wakisubscribe, wakinifollow watapata kazi zangu. Lakini niwatie moyo kwamba mimi naamini hakuna mtu ambaye yuko empty. Naamini kila mtu ana kitu ambacho Mungu amempatia afanye hapa duniani. Yaani haukuja tu kuzuga hapa duniani. Nilikuwa naambia wanangu, sisi hatukuomba tuje duniani kaka.
Yeah.
Tulijikuta tu tuko duniani. Na kitendo cha kujikuta tuko duniani maana yake kuna aliyetuleta hapa ndani.
Of course.
Unaelewa? Sehemu yoyote kama hujaenda kwa matakwa yako, kuna mtu amekupeleka, unaelewa? Au kuna mtu amekuita hapo. Kwa hiyo kitu cha kwanza cha kufanya ukishaenda eneo ambalo haikuwa mawazo yako kwenda, lazima umuulize aliyekupeleka, umenileta hapa kufanya nini? Hiyo ni akili ya kwanza. Mtu mjinga ukimpeleka mahali ambako hakutaka kwenda, umempeleka wewe. Mtu mjinga ataanza kufanya shughuli zake pale. Huyo ni mtu mjinga. Lakini mtu mwenye akili akishafika eneo ambalo umempeleka wewe, haikuwa matakwa yake kufika pale, atajiuliza kwanza, unataka nifanye nini hapa? Umenileta kufanya nini? Kwa hiyo watafute kujua Mungu ameweka hapa duniani kufanya nini. Hatukuja hapa kuzuga kaka. Kila mmoja atafute kujua Mungu kwa nini amemfanya awepo hapa duniani. Hiyo itakuwa ni akili kubwa sana na wataona mafanikio, kwa sababu mafanikio yamefungwa kwenye kile ambacho Mungu amewaleta hapa kufanya. That's it.
Yeah. Mpenzi mtazamaji wa NIYOPALU TV, umemsikia mtumishi wa Mungu katupa nondo mbalimbali ambazo za kutusaidia sisi hususan vijana. Jiandae, kama alivyotuambia, mwisho wa mwaka huu kuna ibada kubwa sana. Ni kusii usikose. Ni mimi mtangazaji wako Paulo Rafael Gumbo. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment.